Naam, karibu mtazamaji na msikilizaji wa Mtu Poa Online. Hii ndio sehemu pekee ambayo utapata zile exclusive habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri kwa muda mfupi au zimetoka kujiri ndani ya muda mfupi. Siku hii ya leo kuelekea katika mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Singida Black Star. Uongozi wa klabu ya Singida Black Star umeweza kuahidi wachezaji ni pamoja na benchi la ufundi la klabu hiyo kuwa endapo wataibuka na ushindi katika mchezo wa leo dhidi ya Simba Sports Club basi watapewa zawadi ya kitita cha milioni 50 kutokana na ushindi huo. Hivyo naelezwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi washaweza kukaa kikao kuweza kujadili namna gani ambavyo watafanya ili kuweza kuhakikisha wataibuka na ushindi katika mchezo wa leo dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa katika majira ya saa 10 za jioni. Lakini pia kwa upande wa mwingine wameweza kuambiwa endapo wakaweza kufanikisha kubakisha alama moja, ikitokea wakakosa alama tatu basi wahakikisha wanaipata alama moja, lakini ikitokea wakaipata alama hiyo moja basi wataondoka na kitita cha shilingi milioni 30. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua, waondoke na milioni 30 kwa kupata sare au waondoke na milioni 50 kwa kuibuka na ushindi katika mchezo huu wa leo. Ikumbuke katika msimu huu klabu ya Simba Sports Club imepoteza mchezo mmoja pekee wa ligi kuu Tanzania bara, na mchezo huo ikiwa imefungwa na Dar es Salaam Young Africans, watani wao hao. Baada ya hapo hawajafungwa mchezo wowote na timu yoyote hiyo. Je, Singida Black Star watakuwa timu ya pili kuweza kuifunga Young Africans katika mchezo wa ligi kuu katika msimu huu, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara 2024 2025, au wataenda kuambulia alama moja katika mchezo huu? Hayo na mengine mengi, endelea kusalia nasi, endelea kuhakikisha una subscribe, una comment, una like na una share kwa wengine ili waweze kupata kile ambacho tumekuletea katika Mtu Poa Online. Asante na kwa heri.